Movie ya leo inaanza na kijana anayeitwa Gao. Inaonyesha jamaa akiwa amezimia ndani ya gari iliyopata ajali mbaya sana. Anatokea Shing, msichana ambaye ni mtupori, anachungulia kwa mbali. Dakika kadhaa baadaye, Gao anaamka na kutoka kwenye gari huku akiyumbayumba kinoma yani. Alipotembea kidogo tu toka kwenye gari lake, Shing anatokea na kumpiga kitofa cha kichwa yani. Sini inarudi nyuma kabisa masaa 8 kabla ya ajali kutokea. Gao alikuwa ni mtu ambaye anadili na mambo ya madini madini hivi yani. Alikuwa akifanya kazi na Shiana pamoja na rafiki yake Kin, ambaye Kin alikuwa ni mtaalamu wa IT. Walikuwa wamesimama kando kando ya barabara, lakini Gao anawaona watu wakiwa ndani ya gari ndogo wakimwangalia sana yani. Kwa haraka jamaa akajua hawa ni majambazi. Gao akaamua kuwaaga washikaji zake na akaingia kwenye ndinga lake na kusepa. Alipoanza tu kusepa, aisee, kumbe jamaa kweli walikuwa wanamfuatilia. Wakaanza kumkimbiza, wakamkimbiza kinoma yani, wakaenda hadi sehemu zenye kona za ajabu. Mara jamaa gari kapinduka vibaya na kudumkia bondeni. Sini narudi tena kwenye wakati huu tena. Gao anaamka, anajikuta katikati ya kijiji cha watu pori. Alafu hao watu wanaishi kimaajabu kinoma yani. Yaani kwenye hichi kijiji wanawake ndio wanaenda kutafuta kwa ajili ya familia zao, lakini wanaume ndio wanatunza familia. Wanaume wa kijiji hicho wanapika, wanalea watoto na kufanya kazi zote za nyumbani, lakini wanawake zao ndio walinzi, wanajeshi, wanalinda familia zao pamoja na wanaume zao na watoto zao. Na hao yani ni watu pori kinoma noma yani, maana hawajui lolote, hawajui smartphone, hawajui TV, hawajui magari, hawajui chochote. Baadaye Gao akajua kuwa Shing ndiye aliyekuwa malkia wa watu pori hao, lakini mwamba akajua ni utani tu na hao watu walikuwa wanaigiza. Gao akamtukana Shing, watu wakachafukwa kinoma, wakamchukua mwamba na kumweka chini ya ulinzi. Na hapo ndipo Gao alijua kuwa jamaa hawana utani kabisa, na akasema hapa natakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo. Lakini Yang Hee, mganga wa kijiji, akamwambia huwezi kuondoka hapa hadi Shing akuruhusu. Baadaye Gao akamuomba sana Shing, akamwomba msamaha, akasema naomba unisamehe, lakini naomba nirudi kwenye gari langu nikachukue vitu vyangu. Shing alimwonea huruma Gao, akamsamehe. Wawili hao wakaongozana na kwenda moja kwa moja hadi kwenye gari lililokuwa limepata ajali. Gao akatoa rungu kutoka kwenye gari lake na akapata hasira sana, akapiga kioo cha gari, lakini kwa bahati mbaya rungu likavunjika na kwenda kumgonga Shing. Demu akazimia hapo hapo. Mwamba akaona huu si ndo upenyo sasa, akaamua kusepa. Huku nyuma mafuta yakaanza kumwagika kwenye ile gari, moto ukalipuka. Yule demu akazungukwa na moto mkubwa sana. Watu pori walipoona moto wakakimbia, wakaja kuuzima moto ili wamwokoe malikia wao. Lakini Gao aliposikia makelele akaamua kurudi kuja kumsaidia binti, akajimwagia maji, akazama kwenye moto na kuchomoka na Shing. Ile wanatoka tu gari likalipuka pufu, wawili hao wakaangukia kwenye bwawa la maji. Sini iliyofuata Gao akiwa amerudi kijijini, akachomoa simu kwenye begi lake na kuanza kupiga mziki. Shing akaja kwa haraka sana, wewe ni kitu gani hiki unatuletea kwenye kijiji chetu? Lakini Gao akamwambia, mtoto mzuri, tulia, hebu kula mziki hapa. Shing akaanza kuenjoy mziki. Wakakaa kwenye bembea wakila ngoma fulani hivi laini ya Harmonize au tuseme ya Diamond au vipi, hadi mtoto mzuri akapitiwa na usingizi. Jamaa akambeba akaenda kumlaza. Mwamba akaamua kutumia chansi hiyo ili atafute ramani na asepe. Alivyoendelea kutafuta tafuta mle ndani, mara akakutana na jiwe kubwa la madini ya safaya. Akasema aisee, nitamwambia udemu aniachie hii kitu. Ilipofika asubuhi, jamaa akaamua kumuuliza Shing kuhusu lile jiwe. Shing akamwambia hili nilipewa zawadi na mama yangu kabla hajafariki. Jamaa likaamua kumrubuni yani, akampa tambi, akampa kitabu, akampa simu yake ili wabadilishane na yale madini. Lakini Shing akakataa, akasema sitoweza, hili jiwe lina maana kubwa sana na ni kumbukumbu ya mama yangu. Gao akamaindi kinoma na baadaye akaamua kuliiba lile jiwe. Shing akamwambia Gao, naomba baadaye jioni unipeleke sehemu. Ilipofika giza, Shing akamchukua Gao na kumpeleka sehemu ambako wanakwenda kuangalia nyota. Wakalala kwenye majani wakiangalia juu. Nyota zilipendeza sana huko angani. Mara Shing akamlukia Gao na kuanza kumvua nguo kwa nguvu, lakini jamaa akashtuka, akamsukuma Shing na wawili hao wakaanza kubishana sana. Lakini kumbe watu pori ukipelekwa kuangalia nyota maana yake ni kula mzigo, kitu ambacho Gao hakutegemea hata kidogo. Baadaye Shing akamkimbiza Gao hadi kijijini, maana demu alikuwa amemind kinoma. Wakamkamata Gao na kumweka sero tena, lakini jamaa akiwa amefungwa anaanza kumwelezea Shing kuwa hakujua kilichokuwa kinaendelea, maana yeye amezoea kuwa kabla ya kudukuana ni lazima uwe romantic, si unajua tena. Hapo sasa Shing anamuelewa, lakini anamwacha pale lock up na anaondoka. Jamaa analala usiku pale pale. Lakini huko town, Shian na Kin wanamtafuta sana Gao bila mafanikio yoyote. Wanaenda hadi pale porini ambapo jamaa aliangukia, wanarusha drone, lakini drone yao inafika sehemu inagoma na kuanguka. Waliporudi wakaenda kuonana moja kwa moja na Lian, mwanamke mfanyabiashara mkubwa sana ambaye alikuwa na mkataba na Gao. Mkataba wao ulikuwa kila baada ya siku 15 lazima Gao na yeye waonane, na Gao asingefanya hivyo angemlipa huyo mama milioni 60 na sasa imeshapita siku 13 tangu Gao apotee. Na sasa Lian anawaambia wale wawili wamtafute jamaa kwa namna yoyote, na anawapa masaa 24 tu, na wasipompata ataingia mzigoni mwenyewe. Tukirudi kijijini sasa, Shing anamchukua Gao hadi maporini ambako anamwambia Gao kuwa anampenda sana na anaomba waoane, na baadaye anamwagia jamaa damu ya kuku, jambo ambalo linamfanya Gao akasirike na kuanza kusepa. Ile anasepa tu anadakwa na mtego. Gao anaanza kulalamika, niache bwana, niache mimi, niache sasa hivi, sikuachi, sikuachi hadi ukubali kunioa. Lakini Gao anakuwa hana namna tena, ikambidi akubali tu. Wakiwa njiani akaona bawa moja la drone, akajua kuwa washikaji zake walikuja kumtafuta na drone yao ilianguka. Usiku ule Shing na Gao wakakubaliana kuwa kesho jioni ndiyo itakuwa siku yao ya ndoa, lakini Gao alitaka kutoroka wakati huo wa ndoa. Akamuuliza Shing maswali mengi sana ya mtego mtego kujua njia za kutorokea. Baadaye Shing akamwambia kuwa tuna store kubwa sana ya wine na kesho watu watakunywa wine kutoka kwenye store hiyo. Ah, naomba unipeleke nikaone hiyo. Walipofika jamaa akarushia vidonge vya usingizi ili wanakijiji wote walale fofofo wakati wa harusi ili yeye aweze kutoroka kirahisi kabisa. Wakarudi chumbani kwa Gao. Shing akampa Gao jiwe la madini ya safaya kama zawadi ya kabla ya harusi. Jamaa akashangaa kinoma, lakini akachukua. Si unajua tena mahali wanatolewa wanawake tu, lakini kwenye kijiji hicho wanaume ndio wanatolewa mahali. Usiku uliofuata ilikuwa ndiyo siku yao ya harusi. Wanakijiji wote walitoka kuja kuangalia harusi ya malkia wao. Shing akapiga magoti na kumwambia, naomba unioe, na Gao akakubali kuwa mume wake. Wanakijiji wakapiga ngoma, wakacheza kinoma noma. Baadaye sasa Gao akaomba wanakijiji wote wapige cheers na wanywe wine, lakini yeye hakunywa, akaimwaga kwa nyuma hivi. Dakika kadhaa baadaye wanakijiji wote wakalala usingizi mzito, na ndipo hapo bwana Gao akapata upenyo wa kutaka kukimbia. Akatoroka, akapita maporini hadi pale kwenye pango kubwa, na alipoingia ndani ya lile pango akapambana ili atokee upande wa pili. Mungu si Athumani aisee. Jamaa akajikuta nje ya pango na barabara hii hapa. Sasa shida ipo nyumbani kwa Gao. Lian amefika na masoja zake kibao, maana yale masaa 24 yalikuwa ameshakwisha. Akawauliza Shing na Kin, Gao yuko wapi? Shian ikabidi aongee ukweli, hatujamuona Gao leo siku ya 10 na ngapi, Gao hayupo. Lian akavuta mkataba akampa Shing asign kuwa yeye anachukua nyumba ya Gao, lakini mrembo yule akakataa kata kata, kitu kilichomfanya Liang akasirike kinoma. Akawalazimisha kwa nguvu wa saini mkataba ule. Mara ghafla Gao akaingia na King kwa haraka akachukua ule mkataba walio sign na kuutafuna. Baada ya kumuona Gao, Lian akaamua kuondoka. Watatu wao wakaamua kupata chakula cha pamoja. Shian na Kin wakamuuliza maswali mengi sana, alikuwa wapi muda wote huo? Lakini Gao hakutaka kuambia chochote, alitaka kuwalinda wale wanakijiji ili wasije wakavamiwa. Ikabidi awadanganye marafiki zake. Baada ya chakula, Gao akawaonyesha lile jiwe la madini ya safaya. Kila mtu alishangaa sana, kwani lilikuwa ni kubwa sana, lakini jamaa akabeba na udongo wa kile kijiji ili wapime waangalie kama una madini mengine. Watatu wao baadaye wakaamua kwenda kumsalimia mjomba wake Gao huko kwenye nyumba za kulelea wazee. Sini inarudi kijijini ambako wanakijiji wamevurugwa ile mbaya, wanamtafuta jamaa kila kona bila mafanikio yoyote. Shing alikuwa amemind kinoma noma na alikuwa amekata tamaa kinoma kuhusu Gao. Anakuja yule mganga wao, Demu anasema mimi nataka kwenda mjini, nataka nikamtafute huyu bwana, lakini yule Maza anamkataza asiende town, ila binti anamuomba sana hadi Maza anaamua kukubali, anaamua kumpeleka mpaka kwenye lile pango. Baada ya kutoka nje ya pango, yule Maza anamwambia kuwa makini sana huko town. Shing alipotokezea kwenye barabara anakutana na kijana mmoja aitwaye Yitian. Huyu jamaa alikuwa ni mtaalamu wa social media na alikuwa ni maarufu sana, na yeye alikuwa anatafuta mtu wa kuhosti naye show yake. Alivyomuona Shing akampenda kinyama, akamshawishi sana, lakini Shing akatoa kadi na kumpa jamaa, akamwambia nisaidie kumtafuta huyu jamaa. Yitian akampigia simu Gao. Gao akasema mimi nipo kituo cha wazee huku. Wawili hao wakaenda pamoja kumtafuta jamaa. Walipofika tu Gao akamuona Shing kwa mbali, akaamua ajifiche, maana aliogopa asionwe na yule mtoto mzuri. Shing na Yitian walivyokuwa wanaondoka, mara Gao akashikwa na chafya, akapiga chafya iliyomfanya binti ashtuke na kugeuka. Gao akaamua kujichizisha na kusepa, maana binti alikuwa bado hajamjua. Basi wawili wale wakaamua kuondoka. Shing akamuuliza Yitian, wale watu walikuwa ni watu wa aina gani? Yitian akasema yule ni mtu wa kawaida tu, ila amevaa tu ile kitu kwa ajili ya kuwaburudisha wale wazee. Ile kitu inaitwa clown. Na hapo ndipo Shing alipojua kuwa yule alikuwa ni Gao, kwa sababu alikumbuka ile chafya. Akamwomba jamaa warudi tena kwenye nyumba ya wazee. Walipofika hapakuwa na mtu tena, maana Gao alikuwa ameondoka na washikaji zake. Yitian akamwambia, oya, yule sharobaro ameshakukimbia yule, amesepa, achana naye, mimi nitakupeleka nyumbani kwangu, utatulia na utalala pale, mtoto mzuri, usijali kabisa. Lakini Shing akakataa, akasema nitakaa hapa hadi Gao arudi, nitamsubiri huyu jamaa. Shing akasubiri hadi mvua ikaanza kunyesha. Gao alipoondoka akajisikia vibaya sana kumtoroka Shing, akaamua kwenda kumfuata. Gao akamwambia Kin, naomba umtrack huyu demu, Nataka nijue alipo. Kwa kutumia simu ya Yitian, Kin akamtrack, akamwambia Gao kuwa yuko pale pale kwenye nyumba ya wazee. Gao akaingia kwenye G-Wagon yake na kusepa. Jamaa alipofika akamwona yule dem bado amekaa pale pale, ananyeshewa na mvua akimsubiri. Anapaki G-Wagon lake karibu yao na kushusha kioo. Shing alikasirika kinoma, akamkwida Gao, lakini Gao akajitetea sana, akambembeleza na kumdanganya. Shing akaingia kwenye gari ya Gao na wawili hao wakaenda nyumbani kwa Gao. Walipofika tu nyumbani, surprise, Gao akala bonge la mteke. Shing akataka kumtia Gao mshale wa kiuno, lakini Gao akamtuliza mrembo, akamwambia tulia. Shing akasema naomba jiwe langu, lakini kwa ujanja Gao akamwekea kipande cha keki mdomoni. Kwa ule utamu Shing akasahau kila kitu, akala ile keki kama mwizi. Shing alipagawa sana kwa vile vitu vilivyokuwa mle ndani, akaona TV, akaona hiki, akaona kile. Shing alipokuwa akiangalia TV akaliona jambazi, akaamua amtie mshale, kumbe ameharibu TV. Asubuhi iliyofuata Shian alikuja nyumbani kwa Gao, akashangaa kuona vurugu za mle ndani, akauliza wewe ni nani? Akampokonya zile tambi alizokuwa anakula. Jambo hilo lilimkasirisha sana Shing, akamkwida shingoni, akamuinua juu. Gao aliposikia makelele akaamka chapu na kukimbilia chini, akakuta Shiang amefungwa kamba kama mateka yani. Gao akaamua kumchukua Shian na kumpeleka mpaka chumbani kwake, akaanza kumwelezea ni nini kilichotokea na kwa nini Shing alikuwa yuko pale. Yitian alikuja na kugonga mlango. Shing alipoenda kufungua mlango, kumbe alikuwa hajui kufungua mlango. Alipojaribu kufungua kitasa akajikuta ameking'oa. Huyu demu alikuwa na nguvu kinoma, na baada ya kung'oa kitasa aliposukuma mlango haukufunguka. Akaona isiwe tabu, akavunja na mlango wenyewe. Gao akakimbia sana kushuka kule chini, akamaindi kinoma kumuona Yitian amekuja nyumbani kwake. Akamwambia oya sepa, sitaki tena kukuona hapa, ukija tena nyumbani kwangu na kuzingua. Sini inayofuata Gao anampeleka mrembo wake kununua vinguonguo, si unajua tena vikufuli vichupichupi nini, mtoto anahitaji kuhifadhi mali, si unajua. Walipokuwa dukani, ghafla yule mwanamke mfanyabiashara anatokea. Gao anajificha. Je, unataka kuona part 2? Hii video ikipata comment za kutosha na like nyingi kinoma, ninaachia part 2. Tafadhali subscribe.